Tyson Oshoraeli Munisi, mchungaji kiongozi wa usharika huu wa Kingereka. Ninapenda kuwakaribisha katika online TV yetu ambayo inajulikana kama ELCT-ND, KingerekaParish TV. Tumekuwa na mawazo haya ya muda mrefu kuanzisha TV yetu ili tuweze kuwafikia watu wetu walioko nje ya hapa, hata nje ya nchi yetu, lakini na hata walioko hapa ndani. Ninawakaribisha kwa sababu kila Jumapili tutakuwa tunarusha ibada zetu na katikati ya wiki matukio ambayo yanaendelea katika usharika wetu. Kwa hiyo niseme wote karibuni sana.
Urafiki ni nani? Au urafiki ni nini? Urafiki ni hali ya kuwa katika mahusiano na mtu fulani, hali ya kuwa na uhusiano wa karibu na mwema kati ya watu wawili au zaidi. Sauli alipambana sana kumtafuta Daudi amuue, lakini Yonathan alimsikiliza baba yake na kumuuliza baba yake, baba, una mpango gani na Daudi? Akamwambia Daudi, kesho lazima nimuue. Nimeandaa askari wapite na mikuki wamtafute Daudi mpaka wamuue. Jonathan alipojua baba ataelekea upande wa mashariki kumtafuta Daudi, yeye alimwambia twende upande wa magharibi. Rafiki anapatikana kwa njia ya kufahamiana, na baada ya kufahamiana unasikia moyo wako unavutwa kuwa karibu naye, unafurahi kumsikia na yeye anafurahi kukusikia. Pata rafiki miongoni mwa watu katika jamii inayomzunguka, mfano majirani katika eneo wanaloishi, wanafunzi waliosoma pamoja, waumini wanaosali katika usharika mmoja. Kama hapa Kingereka mnafahamiana, na kwa kuwa mnafahamiana ni rahisi kuunda urafiki. Lakini mioyo ya wanaofikia hatua ya kuwa marafiki huambatana na kukubaliana. Huyu rafiki hamgombani kila mkikutana, mnapatana kila mkikutana. Kila unapomkumbuka unasema nitaweka salio nimpigie, kama sina za kupiga naweka salio nimtumie ujumbe, umeamkaje, unaendeleaje, na mambo kama hayo. Lakini kila mmoja huvutwa kupendana na mwenzake. Ndani yetu tuna hitaji la kupenda na kupendwa. Ndani ya kila mwanadamu kuna hitaji la kupenda na kupendwa. Kuna watu kwenye moyo wako wana nafasi ya wewe kuwapenda, na wewe unatamani kwenye mioyo yao wawe na nafasi, wawe na room ya kukuweka wewe kwa ajili ya kukupenda. Mtu anapokosa haya niliyoyataja hapo juu, akakosa watu wanaompenda, naye akakosa watu wanaowapenda, akakosa watu wanaowaamini na watu wanaomwamini yeye kubwa. Mfano, msichana na mvulana wameumbiwa upendo, thamani na utambulisho ni kila mmoja anajisikia kukamilika ikiwa haja hii ya moyo itafikiwa ama itajazwa. Kujaza hitaji la binadamu la kushirikiana, kusaidiana na kuchangamana. Hilo linamsaidia huyu kijana ajisikie salama na ajione wa maana na aone kwamba mimi ni mzuri, ndio maana ametokea mtu anayenipenda, anayenijali, anayeniombea na anayeniuliza umeamkaje, umekula, umekunywa chai, umevaa nguo za namna gani? Naomba upige picha unirushie na mimi nakurushia. Alafu unapomrushia nakwambia umedamsh, umependeza, unatisha na mambo kama hayo na mambo kama hayo. Huyu kijana anatabasamu, hata kama ana fedha mfukoni, anajisikia kuwa na furaha na kujiona kwamba na kila na mwenzangu amenijali na kukiri ya kwamba nimependeza.
Ameniuliza umekula? Nimekula nini? Chai na kitafuna gani? Half keki na nini tena na ndizi kisukari. Hongera sana, utapata afya, na ndio maana uso wako ni au ngozi yako ni nyororo kwa jinsi unavyokula vizuri. Huyu kijana anajisikia furaha sana anaposikia au anapopata mtu wa kumsaidia. Naomba tuone aina za marafiki kwa haraka. Kuna marafiki wa mbali. Hawa ni watu uliokutana nao kwa haraka na baada ya kukutana nao ukaachana nao, lakini unawakumbuka, mnatumiana meseji mara moja kwa mwezi, mara mbili, mara tatu kwa mwaka. Hawa ni marafiki wa mbali. Na kwa ajili ya muda, naomba tuone marafiki wa kawaida. Ni wale tunaopenda kuwa nao katika vitu tunavyopenda kuvifanya. Mfano, pamoja na kuwa wote ni wanafunzi, ila wapo walio karibu na wewe mnaokwenda kusoma pamoja, mnaopatana kwamba twende tukafue sasa, twende tukapumzike sasa, twende uwanjani na mambo kama hayo. Hawa kila leo mnakutana, mnapanga ratiba zenu za kawaida. Mimi naenda kuoga sasa, twende kwaya. Haya, na mimi nimeshaoga. Umeshatoka? Ndio natoka, nipitie. Unampitia, alafu mnakuja pamoja. Marafiki wa kawaida, hamna mpango wowote mliopanga kuwa nao, hapana. Lakini tuna marafiki tunaowaita ni marafiki walezi. Marafiki walezi kwa Kiingereza tunawaita mentor friends. Hebu sema mentor friends. Hawa ni watu ambao wamekuzidi umri kidogo, wamekuzidi umri kimaendeleo, wako juu kuliko wewe. Unawaona kuwa wana hekima kuliko wewe, wanaweza kukushauri, wanaweza kukuelekeza. Ungetamani maisha yako yawe kama ya kwao. Kama wewe ni msichana, mentor friend wako au rafiki mlezi wako anaweza akawa ni mama aliyolewa miaka 5 au miaka 10 iliyopita, na kwenye ndoa yake imenyoka, ina furaha, ina amani, ina utulivu. Na sio utulivu tu, hiyo kikazi amejipanga vizuri, ana mpango mzuri wa kazi, amepangilia biashara zake zinaendelea vizuri, na wewe unatamani uwe kama yeye, anakupenda na wewe unampenda. Kwa hiyo unapata ushauri, anakuelekeza namna ya kukua kiroho, namna ya kukua kiuchumi, namna ya kuingia kwenye mahusiano yaliyo salama na namna ya kuepuka mahusiano yasiyo salama. Alishapita unakopitia, kwa hiyo anajua. Na kuna msemo tunaosema kwenye mentorship, tunasema wazazi ambao kwetu ni mentor au ni walezi kwetu, wazazi wanajua njia, wazazi wanajua njia, wazazi wanajua njia, lakini vijana wana mwendo. Vijana wana mwendo, wanaweza kutembea kilomita 20 lakini hawajui ni wapi wanakoweza kwenda wafikie malengo. Lakini wazazi walishakuwa na mwendo, sasa hawana mwendo sana, hawana mwendo sana, ila wanajua njia ambayo wewe mwenye mwendo ukiwasikiliza hawa ambao ni mentor, walezi, ukafuata njia wanayokuelekeza, utakwenda kutokea kule kwenye malengo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafikia kwenye urafiki, ukamleta rafiki wa kike nyumbani au wa kiume nyumbani, baba na mama akashtuka, mkala chakula mkaondoka. Lakini wazazi wakauliza maswali machache, we ni nani, kwenu ni wapi, unafanya nini na mambo kama hayo. Baada ya wale kuondoka, wazazi wakakwambia, binti yetu, hapa hatuoni mume wako hapa, hapana, hatuoni mume. Tulipomuuliza yale maswali tumegundua 1, 2, 3, 4, 5. Lakini sio hayo tu, tabia zake hatuoni kama ni tabia zinazofaa. Maana tumemuuliza marafiki zako wakoje, marafiki aliyotaja tumeona kwamba ukienda nao hutaweza kufikia lengo. Kwa nini? Hawa wazazi wameweza kugundua hilo kwa sababu ya uzoefu walionao. Wao wanajua njia, walishakuwa na mwendo, Wewe una mwendo wa kwenda kule unakotaka kwenda, lakini huna uzoefu, huna uzoefu. Na mahusiano ya vijana walio wengi wa kike na wa kiume yanavurugika, hawafikii lengo kwa kukosa menta, kwa kukosa menta, rafiki mlezi wa kumwambia rafiki anayefaa yuko hivi na hivi na hivi, rafiki asiyefaa yuko hivi na hivi na hivi. Ukikutana naye mnapoanza urafiki, mambo ya kuchunguza ni haya na haya na haya. Ameingia kwenye uchumba akiwa anajua anachokifanya. Nikamuuliza, mchumba wako ni mtu wa wapi? Akanitajia. Anaitwa nani? Akanitajia. Anasali wapi? Akanitajia. Okay, kwao wako wangapi? Akaambia, kwa kweli sijajua wako wangapi. Aha, aha. Dada zake ni wangapi? Sijajua ni wangapi. Aha, asante sana. Shangazi zake sijajua. Baba yake anafanya nini? Sijajua. Kaka zake wameoa? Sijamuuliza hayo, lakini najua kuna kaka yake mmoja ameoa, yuko na mkewe, sijauliza. Dada zake wameolewa? Hapana. Wako na waume zao wameachana? Kwa kweli hayo sijamuuliza. Nikajua huyu kijana ameshakurupuka, ameshakurupuka, hamfahamu vizuri huyu ambao wamekaa kwenye urafiki, wamepandisha hadhi ya urafiki wao kwenda kwenye uchumba, lakini hakujua alikosa nini huyu kijana. Alikosa rafiki mlezi amuulize mambo ya kufanya. Hebu wewe ni kijana, unamchumbia binti, unamuuliza una dada zako wangapi? Na dada zangu wanne, kaka watatu. Aha, dada zako wameolewa au watatu? Dada zako watatu wameolewa, wameolewa. Mmoja ana mtoto yuko form 2. Wanakaa wapi na mume wake? Waliachana mapema sana. Na huyo wa pili waliishi miezi 6. Yule dada akaondoka akiwa mjamzito, yuko pale nyumbani. Huyo wa pili waliishi mwaka mmoja na waliachana. Wanaume hao waliowaoa dada zangu ni wajeuri. Na huyo wa mwingine ambaye ndio umemfuata wewe, waliishi kama mwaka na nusu na waliachana. Unaweza kuelewa hao wadada ni wajeuri, si ndio? Na kwa ujeuri wao wameleta fujo na wanashari, hawakuvumilia chochote, hawakushauriana chochote. Ilikuwa rahisi kufanyaje? Kuondoka. Na mimi naye huyu wa nne, wenzake watatu waliachana waume zao. Sisi tutaishi salama? Tunaweza tukaishi salama au tusiishi salama? Je, tunapokutana ana shari au ni mtu wa amani? Yale maswali mtakayokuwa mnaongea, mambo mtakayokuwa mnashauriana, utagundua huyu mtu anafaa au hafai. Kama hayo. Menta anamwelekeza mtu nini anakiona kule mbele, ili muhusika aweze kufanya uamuzi, aweze kufanya uamuzi. Lakini tuna marafiki ambao tunawaita marafiki wa moyoni, marafiki wa moyoni. Hao ni wachache sana. Hao ni watu wachache sana unaokuwa nao maishani. Hawa unapanga nao na unawashirikisha yale mambo ulio nayo. Huyu rafiki wa moyoni ndiye anayeelekea kuangukia kuwa mchumba wa kike au mchumba wa kiume. Tabia zake, mwenendo wake, maisha yake ya kiroho, maisha yake ya kazi, kiuchumi, ni mtu anayejitoa, ni mtu anayechacharika, ni mpambanaji anayefanya kazi zake kwa bidii ili aweze kuwa na maisha mazuri baadaye. Lakini kwenye matumizi sio mtapanyaji, ni mtu anayeweka akiba ili maisha yake ya baadaye yaweze kuwa vizuri. Unafahamu, unamfahamu na yeye anakufahamu. Mnafahamiana majina yenu, historia zenu, matakwa yenu, mipango yenu. Na yeye huyu rafiki wa moyoni anakujali na anapenda kuwa pamoja na wewe na anatafuta muda wa kukaa na wewe Na anawasiliana na wewe mara kwa mara, mara kwa mara. Anakusaidia, anakuvumilia au anakuchukulia, anakuwa mkweli na mwaminifu kwako, anarekebisha, anakurekebisha pale unapokosea, yaani anakuonya. Lakini pia sio kukurekebisha tu, lakini anakutia moyo, anakutia moyo kwa mambo mema unayoyafanya, na anakutia moyo wa kuvumilia magumu unayopitia. Anakuamini, anakuamini na wewe unamwamini moyoni. Ikiwa anakupenda kwa jinsi ulivyo, kwa jinsi ulivyo, anasukumwa kuwa na wewe kwa jinsi ulivyo. Mungu akiwapa neema ya kupanda madhabahuni mkafunga ndoa yenu, huyo anayekupenda kwa jinsi ulivyo na wewe unampenda kwa jinsi ulivyo, unavutwa naye kwa jinsi alivyo na wewe jinsi ulivyo, mtaendelea kuheshimiana kwenye ile ndoa, na kitakachotenganisha ndoa yenu ni pale Mungu atakapomwita mmoja wenu kutoka kwenye maisha haya, ndiyo ndoa itakuwa imefikia mwisho, lakini si vingine.